Karibu sana, story nyingi kweli kweli. Story nyingine ni kutoka kwa Rayvanny, unaambiwa bwana amewahi kuzungumzia tofauti zake na wasanii wenzie kama Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, lakini hakuwahi kumchagua moja kati ya wawili hao waziwazi. Katika mahojiano ambayo amefanya hivi karibuni, nyota huyu wa Bongo Flava Rayvanny amesema kwamba hana cha kuzungumza kuhusiana na kumchagua Harmonize na Diamond Platnumz. Yani wote anawaona kama mabrother na anaamini ni watu ambao anawatazama kama macho yake yalivyo mawili, jicho moja linamtazama Harmonize, jicho lingine linamtazama Diamond. So ni kioo kwake, lakini pia hana uthibitisho moja kwa moja kukuthibitishia wewe msikilizaji pengine na mtazamaji kwamba fulani na fulani, fulani ni zaidi na atakuwa hajafanya sawa sawa. Lakini pia amezungumza kuhusiana na swala la mama na mke kukaa kwenye siti ya mbele ya gari. Alizungumza na kusema kwamba watu wengi hawajui anayekaa pale mbele wala sio bosi. Bosi anayekaa nyuma anaendeshwa. Yes, sasa pale mbele ataruhusu mke akae kwa sababu mke anachaguliwa, mama hachaguliwi, yani daima hachaguliwi. Pia alipoulizwa kuhusiana na mchele wa Mbeya na chips aina ya chakula, akasema kwamba yo, mchele wa Mbeya mimi nimekuwa nalishwa huu mchele mpaka kufikia leo. Kwa hiyo nyumbani ni nyumbani, amerudisha credit nyumbani, yeye amechagua mchele wa Mbeya. Kuhusiana na Diamond, yes, hakutaja moja kwa moja nani zaidi, la amezungumza na kusema kwamba hawa wote ambao mmetaja na mnataka mimi nimpick mtu mmoja, ukweli ni kwamba wote ni watu muhimu kwenye tasnia ya Bongo Flava, lakini pia ni watu bora wote, kwa hiyo siwezi kusema nani ni nani kwangu mimi. Hayo ni maneno ya Rayvanny wakati anafanyiwa interview na media moja hapa nyumbani Tanzania. Bwana, mimi naitwa Keti, the Air Personality Storyteller. Tukutane wakati mwingine.